Oh yeah.
Yes.
Safi. Lakini imepigwa hapa I Miss You na Alikiba, na juzi kati tumekuwa na Alikiba mkiwa mnaongelea kuhusiana na jambo lako ambalo linakuja. Sisi tarehe 20 tuna shughuli na Alikiba na Ayra Starr kutoka Nigeria. Kuna kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Alikiba akiwa on stage, lakini kuna kitu gani ambacho unajifunza kama msanii ukiwa pale una perform ama maisha ya Alikiba katika muziki?
Kiba akishika mic, akishika kipaza, anakuwa anabadilika, anakuwa adui. Na kiukweli mimi namkubali sana Mablaza Alikiba na nampenda kwa sababu ni mtu mwenye roho nzuri. Na kitu kinachonivutia zaidi kutoka kwake, tunajua kwamba yeye ni fundi muziki na nini, lakini kinachonivutia zaidi kutoka kwake ni ule utu aliokuwa nao. Unajua utu ndo hata mimi nikikuwa mkubwa natamani kuwa kama Kiba, kwa sababu Kiba ana utu sana. Na naamini hata utu wake ndo unamfanya kila siku aendelee kuwepo pale, atoe ngoma, asitoe na nini na nini. Mimi naamini kwenye utu na naamini kwa namna ambavyo yeye anaishi na watu au anafanya muziki wake. Ako na ile hofu ya Mungu, unajua. Nakumbuka tulikuwa kwenye show fulani Moshi. Sasa tumekaa, kwa sababu nafurahi kwamba sasa hivi tumekuwa na ukaribu zaidi, tumefanya kazi na nini, avyoona kwamba na mimi ni mtu fulani, kwa hiyo tumeweza kuwa karibu kwa namna fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi huwa tunashauriana. Kitu ambacho mara nyingi alikuwa ananiambia, aliniuliza hivi, wewe umesoma madrasa? Nikamwambia, mimi madrasa bwana sijasoma, na zamani mimi nishawahi kumlaumu sana mama yangu kwa nini hajanipeleka madrasa na baba yangu. Akasema da, ise yani hiyo kumlaumu usirudie tena kwa sababu unakuwa kama unadidimiza, lakini hujachelewa. Unajua mimi na mama yangu mdogo amejifunza dini, ameshaolewa tayari, amejua, na yani kile kitu aliniambia kikawaida, lakini mimi nikaa nikawaza sana. Unajua. Kwa hivyo yani tofauti na hivyo tu, kuna vitu vingi tunaongea ambavyo sisi tukiongea hapa, kuna vitu vingi ananishauri, ananiambia, naamini kwamba yani ana utu mkubwa sana. Kwa hiyo hiko ndio kitu napenda kutoka kwake, tofauti na muziki anaofanya, unajua. Namkubali sana kwa sababu ni kaka. Unaelewa? Angekuwa mtu mwingine asingekubali eti aseme MARIOO ana jambo lake tarehe 12 wakati ana show tarehe 20. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nampenda sana Alikiba, namkubali. Ni mtu ambaye kiukweli ananisupport kwa moyo mmoja. Wapo kaka zangu wengine ambao wananisupport pia kama kina Jux. Muda wote wanakuwa wako na mimi na mimi mwenyewe pia nafurahia uwepo wao. Kiukweli tunawahitaji sana watu wa namna hiyo, viongozi wa namna hiyo. Yes.
Bila shaka.